Sasa tumepata ufafanuzi kwamba faili zinaenda wapi. Sasa eti mahakama zimekuwa dijitali, mtu anaweza kujiwasilishia kesi yake mwenyewe.
Kabisa. Zubeda, wacha nikwambie, huenda tukawa tunaongea tu juu ya dijitali kwa kuleta kesi yako kotini, lakini mahakama imefanya kazi mzuri sana. Unajua Zubeda, unaweza anzisha kesi na umalize bila kuniona uso kwa uso, bila hata kuja mbele ya koti yangu. Maanake utaingia katika huu mtandao wa dijitali ukaweke maombi yako na umpatie yule ambaye umemleta kotini hayo maombi yako kwa mwenendo wa kidijitali bila kuja na karatasi yoyote. Kwa hivyo utakuja kotini useme malalamiko yangu ni haya, utaiweka katika njia ya teknolojia ya dijitali. Ikishatufikia basi kuna zile system tumeweka, utapatiwa namba ya kesi ukiwa kwako, utamjulisha yule umemleta kotini kwa hiyo mwenendo tu ya dijitali. Kesi itashughulikiwa kotini, kupatiwa nambari, kupatiwa fedha ambazo natakana kulipa fedha za koti kwa kesi kufanywa kidijitali. Simu yako tu ile tunafanya kama kawaida M-Pesa.
Kwa hivyo tumeambiwa unaenda mtandao gani endapo unataka kufile
Haya.
Mimi naita e-filing.
e-filing kama wakili?
Ukiwa kotini unaita CTS, but it's the same platform.
Kwa mwananchi wa kawaida
Hata kwa mwananchi wa kawaida inaitwa e-filing.
anaenda kwa mtandao e-filing,
Anaenda kwa judiciary.go.ke and then anaenda e-filing. Vile ametuonyesha, kama ni wewe na unajiwakilisha, unasema individual, unafungua account, unaweka namba yako, email address.
anatafuta individual.
Hiyo kesi ya leo utatumia hiyo account. 10 years later uwe na kesi ingine, sasa ni kama uko na account judiciary, hizo details tu unaingia. Ukisha file kesi, labda kesi ilikuwa leo, haukukumbuka, unaenda unaangalia ilikuwa kwa judge mgani, alisema nini, amenipea tarehe ingine. Kama kuna mimi nawakilisha hiyo pande ingine, utaona uone nimefile nini, nilisema nini. So ni kama hiyo file imekuwa inapotea, but sasa iko digital.
Kwa hivyo nitajuaje kile ambacho kinahitajika? Kwa sababu mara nyingi tunatumia mawakili